Wapenzi, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee tena ambayo ametupatia jioni ya leo kuweza kukutana katika nyumba yake ili tuweze kuyasikia mahusia yake, lakini pia kupata nafasi ya kuzungumza naye kwa njia ya maombi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Niwakaribishe wote ambao mmefika mahali hapa na wale ambao wanatufuatilia kwa mitandao ya kijamii. Saa imefika tena ya kusikia neno la Mungu, na kwa namna ya pekee sana tufungue mioyo yetu ili kwamba Mungu aweze kusema nasi katika jioni ya leo. Niwashukuru sana kila mmoja, wale ambao wameamua kuacha kazi zao na kufika mahali hapa. Ninajua ya kwamba Mungu ana makusudi kwa ajili yako. Haujakuja hapa bure. Mungu ana makusudi katika maisha yako. Liko jambo ameliweka kwa ajili yako. Fungua moyo wako Yesu anaposema pamoja nawe kupitia katika neno lake. Kwa namna ya pekee sana, tafakari ya jioni ya leo itatoka kitabu kile cha Kutoka. Wale wenye Biblia unaweza kufungua pamoja nami kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 3, na tutasoma fungu la kwanza, la pili, la tatu, la nne na la tano. Kama umefika mahali hapo unaweza kusema amina. Amen. Naona sura zenu zinanitisha sana. Hebu mgeukie jirani yako, mpatie tabasamu kidogo. Amen. Sasa Kutoka sura ya 3, Biblia inasema maneno yafuatayo. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Na tazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie mahali hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Naomba nisome Biblia ya Kiswahili habari njema. Basi Mose alikuwa anachunga mifugo. Hii Kiswahili nimeipenda. Mifugo ya Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Mose akapeleka mifugo mbali nyuma ya jangwa, naye akafika Horebu, mlima wa Mungu. Huko malaika wa Bwana akamtokea Mose katika mwali wa moto kutoka kichakani. Hii ndio nilikuwa nataka, sio kijiti, kumbe ni kichakani. Mose akaona kwamba ingawa kile kichaka kilikuwa kinawaka moto, kilikuwa hakiteketei. Ndipo Mose akawaza, nitageuka sasa nione kitu hiki cha ajabu, nami nione ni kwa nini kichaka hiki hakiteketei. Bwana alibariki neno lake. Somo la leo Nafikiri liwe kichaka kilichobadilishwa. Haleluya. Kichaka kilichobadilishwa. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, saa imefika tena watoto wako tusikie neno lako. Kama ambavyo umekuwa ukinitumia zamani, ninaomba leo tena kwa nguvu na uweza wako na kwa sababu ya watu wako hapa Magomeni na kule nje wanaotutazama kwa mitandao ya kijamii, ninaomba unitumie kama chombo, ujifunue mwenyewe jioni ya leo, ukutane na mahitaji ya watoto wako na kuwatendea sawasawa na wingi wa fadhili zako, kwa jina la Yesu, amen. Musa alizaliwa kama mnadhiri wa Mungu, mtu aliyekuwa na makusudi ya kutimiza. Makusudi ya Musa ilikuwa ni kwamba azaliwe, lakini kwa nini aishi? Ni ili kwamba ifike mahala aweze kuwaokoa wana wa Israel kutoka Misri kuelekea katika nchi ya Kanaani. Hayo ndiyo yalikuwa makusudi ya kuzaliwa kwa Musa. Utakumbuka Musa alizaliwa wakati ambapo watoto wa Kiebrania wa kiume walikuwa hawaruhusiwi kuzaliwa, kwa sababu akizaliwa ilibidi auawe, kwa sababu ilikuwa ni tangazo la mfalme wa Misri. Mungu hafungwi na mikataba au maneno ya wafalme wa dunia. Wakati Farao, yani mfalme wa Misri, anatangaza kuua watoto wote wa kiume wa Kiebrania, mfalme wa mbinguni akatangaza akisema, Musa mtumishi wangu atazaliwa na ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema ndio, hakuna mtu duniani anayeweza kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaishi ikulu, akasoma, akafudhu mafunzo ya kijeshi tayari kwa ajili ya kutumika ili awe Farao anayetarajiwa. Lakini mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba yote haya anayoyapitia yaweze kumwandaa Musa kwa ajili ya utendaji wa kazi ambayo Mungu alikuwa ameiandaa, na hii ilikuwa ni kazi ya kuwaokoa wana wa Israeli. Musa baada ya kuwa ameingiwa na hali ya huruma kupita kawaida, akajikuta amefanya kosa na dhambi ya kumuua Misri mmoja. Dhambi hii ilimpelekea Musa kuingiwa na hofu, mashaka, wasiwasi na hatia, kitu kilichomfanya Musa aweze kuhama kutoka ikulu na kwenda kuishi Midian. Musa alitoka Misri akiwa na umri wa miaka 40. Anakwenda Midiani, anaanza maisha mapya, anapata familia, anaishi miaka mingine 40. Akiwa na miaka 80, Musa amechoka. Kisoma pale mwanzo kabisa kutoka sura ya 3 fungu la kwanza, anasema Musa alikuwa anachunga kundi mifugo ya baba mkwe. Other translation anasema kondoo wa baba mkwe. Manake miaka 80 Musa hana hata kuku, Musa hana hata kondoo, Musa hana hata mbuzi. Musa anatafakari maisha yake, anaona I am useless. 80 years imeenda na mimi sijafanya kitu chochote. Ukisoma vizuri Biblia yako, Musa anatunga wimbo, wimbo wa Zaburi ya 90 ni wimbo umetungwa na Musa. Musa anaanza kuimba, anafika beti la 10, anasema wewe Mungu umesema mtu ataishi miaka 70, kama ana nguvu ataishi miaka 80.
Ni kusema Musa amechoka maisha, haoni future, maana ametumia miaka 80 yote minus gaining anything. Anachokifanya ni kwamba ameoa, amezaa watoto na anachunga kondoo wa baba mkwe. Hebu kijana na wewe jitafakari, una miaka 80. Ulichobahatika kwenye maisha, umeoa mke na umezaa watoto wawili. Halafu bado unachunga kondoo wa baba mkwe. Hivyo nadhani Musa hakuwa sawa kusema kwamba Mungu ni uwe tu, maana sasa ulisema miaka 70, now I'm 80, nina miaka 80, naomba nife. Mungu anamuona Musa amekata tamaa. Musa sio kwamba hamjui Mungu. Musa anamjua Mungu, anajua jinsi Mungu alivyomuokoa na kifo utotoni, anajua Mungu alivyompa privilege ya kusoma, anajua Mungu alivyotembea naye ikulu, anajua Mungu jinsi alivyomhifadhi Midian, anayajua matendo makuu ya Mungu maishani mwake, lakini situation ya maisha yake akiitazama anasema sasa inatosha, maana sasa sioni jambo lingine jipya kwenye maisha yangu. Ninaongea na mtu mahali hapa au kule kwenye mitandao ambaye na yeye akipiga hesabu ya maisha yake haoni faida yoyote ya kuishi. Juzi niliona kimeme kimoja, huwa navisomaga na hivyo. Kimeandika hivi, mtu ameandika hivi: nilikuwa nikifuatilia maisha yangu nikapotea. Umeelewa huyo mtu? Yaani alipoanza kuyafuatilia maisha yake akapotea. Maana yake huyu mtu maisha yake hayaeleweki. Alijaribu kutrace alikoanzia mpaka alipo, akijaribu kurudi anapotea, haelewi aliyafikaje hapo alipofika. Je, umekata tamaa kama Musa? Unasema hakuna haja ya kuendelea na maisha, ni bora kufa. Musa akiwa amekata tamaa kiasi hicho, sikiliza, kukata tamaa haimaanishi hauna lesoni. Mbili. Musa anamjua Mungu, lakini akija kutafakari namna maisha yake yalivyoenda, expectations alizokuwa nazo kwenye maisha na uhalisia alionao sasa hivi, anasema no, ni vizuri nipumzike, maana hata hivyo mpaka sasa hamna kitu nimefanya. Naongea na wewe, ukipiga hesabu mpaka sasa zile expectations za maisha yako ndio hivyo unavyoishi. Ukitazama vizuri utagundua kuna mambo ambayo uliyategemea kwenye maisha kwamba ungeyapata, lakini leo hauna. Na ukifuatilia sana unagundua hata wewe unawaza kama Musa kwamba Mungu umesema watu waishi miaka 70 na kama wana nguvu waishi miaka 80. I am tired, I wanna rest. Mungu akajiuliza, huyu Musa mwanangu aliyekata tamaa kiasi hiki anafikiri kwamba the game is over, kumbe ndio nataka tuanze. Nitumie kitu gani ili kuvuta attention ya Musa ajue kwamba mimi bado ninampenda na bado nahitaji kumtumia. Mungu hafungwi na jiografia. Mungu anaweza kutumia kitu chochote, maana yeye ni muumbaji. Sikiliza nikwambie wewe mtu wa Mungu, Mungu anaweza kusema na kitu chochote kurudisha uhai uliopotea kwenye maisha yako. Mungu akaona atumie kichaka. Haleluya, haleluya. Mungu akaona nikitumia kondoo hataelewa, nitumie kichaka. Musa amechunga kondoo miaka 40 pale pale kwenye ule mlima, anazunguka, anajua kona zote za vichaka. Leo hii Mungu anaamua kukitumia kichaka kimojawapo ili kuvuta attention ya Musa.
Ninapiga picha, namwona Musa anachunga, anaendelea kuchunga huku amenung'unika, analia moyoni, anasema si bora nife, mimi hapa nimekuwa mzee, halafu sina kitu chochote, hata kuku sina. Hata wewe hapo ulipo, kuna mtu nikiendelea kuhubiri hivi anaanza kusema ila kweli hivi hata mimi hivi mimi nina nini kwanza? Unajua kuna maisha unasherehekea tu happy birthday. Happy birthday, miaka inaongezeka. Lakini ukiangalia accountability ya hizo happy birthday na vitu ulivyo gain kwenye maisha, umenielewa? Musa ananungunika moyoni, ile Musa amekata tamaa kabisa. The moment you are tired, you think that you are useless, there is nothing that is beneficial in your life. Hiyo ndio saa ambayo Mungu anataka akutumie tena kwenye kazi yake. Naongea na mtu ambaye amechoka sana. Anafungua biashara imekufa. Alikuwa na mke, wameachana. Kaza macho hapo. Ulisema ngoja nipate kazi, kazi umepata. Lakini hiyo kazi sasa wewe ndio unayejua. Ulisema ngoja nizae watoto, ukapata watoto. Hao watoto sasa unajua mwenyewe. Yaani mpaka unasema sasa ni nini yani ninaishi nini? Ile saa ambayo unadhani hauna kitu chochote cha maana, ndio hiyo saa ambayo Mungu anaanza na wewe. Umerubuniwa na kijana amekupa mimba, umezaa mtoto wa kwanza. Ukasema sitaki kabisa wanaume sasa hivi. Ukakaa, kaza macho hapa kijana. Ukakaa kaa, ukapata mwingine ana sura kama ya malaika. Anaongea maneno ya Biblia tu. Unanisikia dada? Ukasema labda huyu sio kama yule. Na yeye mbio na koti lake la 6,000 kutoka Karume. Halafu ukasema sasa kama ndio hivi, wallahi mimi sitaki hata kukaa nao karibu. Tena ukasema hawa wa kanisani hawa bure kabisa. Ndio ukakutana na mtu ana kanzu ndefu kama ya Yusufu. Anaongea kama malaika Gabrieli. Maneno yake ni kwamba nimekuja, nimetumwa na Bwana nikufute machozi. Na wewe unasema amina. Sasa hapo ulipo una watoto watatu, wote wana sura zingine. Yaani sura zao ni tofauti. Hata ukiwaangalia unasema namna gani hapa? Saa hiyo hata ukisikia mchungaji anasema njooni tuombe baraka, Mungu atakubariki upate mwenzi, unasema Mimi mwenzi, labda mwezi. Maana hauoni nuru kabisa kwenye vigezo vyako. At such a point ndipo Mungu anasema no, bado nina kazi na wewe mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Musa amechoka, Mungu anajitokeza katika kijiti, anasema katika kichaka kinachowaka moto. Nisikilize vizuri, kichaka sio kitu kizuri. Kichaka ni useless. Kichaka ni kitu cha ovyo. Hakuna mtu anapanda kichaka. Hakuna mtu anachukua maji na kumwagilizia kichaka kwamba anahudumia kichaka. Ulishawahi kuona mtu wapi anasema niko busy nahudumia kichaka changu? Where? Kichaka hakipandwi. Kichaka kinajiotea chenyewe. Kichakani vinavyokaa mle vinajulikana, sio vitu vizuri. Hakuna matunda kichakani. Kaza macho hapa. Kwenye kichaka hauwezi ukapata mkate. Kichakani hakuna jirani. Kichakani ukienda utajua vitu vilivyomo ni mijusi. Ni nyoka.
Ni wanyama wakali, fisi na kadhalika. Kichakani sio mahali pa kukaa comfortable. Ukijikuta uko kichakani, you have to be extra careful, maana ni kichaka. Lakini Mungu haogopi kichaka. Yeye Mungu akaingia kwenye kichaka ili aweze kusema na Musa. Ngoja nikwambie, ninaongea na vichaka vinavyonitazama hapa. Maisha yako ni kichaka, kaza macho. Kuna mambo mengi yako kwenye kichaka cha maisha yako. Ukitazama kwenye kichaka cha maisha yako kuna majoka, kuna mamijusi huko ndani. Wengine vichaka vyao vina simba. Mbaya zaidi unakuta sasa mtu ameoa, yeye ni kichaka, anaoa kichaka kingine, kwa ni vichaka square, majoka tupu. Ndio maana unashangaa wakikani ni vichaka viwili ambao havijakuwa transformed, bado vina majoka. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananisikiliza. Sikiliza, kichaka cha maisha yangu, cha maisha yako sio kizuri. We mwenyewe unajua kuna saa ukiondoa Biblia, ukaondoa lesoni, ukabaki wewe mwenyewe mwita, unaelewa. Kichaka sio kitu kizuri. Na mtu akisema huyu anatokea kichakani, hiyo sio CV. Watu wanapanda bustani, hawapandi vichaka. Lakini Mungu hatishwi na kichaka. Ngoja nikwambie, hata kama kichaka cha maisha yako kina wadudu, kina wanyama wakali wa kutisha kiasi gani, Mungu haogopi kichaka cha maisha yako. Leo hii ukifungua moyo, anaweza kuingia ndani ya kichaka cha maisha yako, halafu wewe ukawa kivutio kwa watu waliokata tamaa. Haleluya. Hey! Kwenye vichaka vingine kuna magonjwa. Yaani kuna vichaka vingine hapa ni hatari, kansa, kichaka. Lakini Mungu hatishwi na kichaka chenye kansa. Anaweza akaingia humo, alafu akafanya kuwa ni point of attraction kwa watu wengine waliokata tamaa. Hey! Musa anapita, anaona kichaka kinawaka moto. Puh. Lakini cha ajabu ni hiki kwamba kichaka kile kinachowaka moto hakiteketei. Ukiruhusu Mungu aingie kwenye kichaka cha maisha yako, matokeo moto. Lazima usafishwe. Maana kwa nini Mungu anaweka moto kwenye vichaka? Ni kwa sababu anajua kuna wadudu, anajua kuna majoka, anajua kuna mijusi. Ili mijusi iweze kukimbia, ili mijusi iweze kuondoka, ili majoka yapishe, kichaka kibadilishwe, moto ni lazima. Ndio nashangaa mtu anabatizwa. Anabatizwa tu leo, kesho anafukuzwa kazi. Mungu anaweka moto ili kichaka kifukuze majoka. Maana alipokuwa amepata kazi alikuwa hasalimii watu. Mungu anaona hili joka tunaliondoaje? Ni kuweka moto. Pu, kazi hamna. Akirudi kijiweni, oh, watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana, haleluya. Mungu anasema amen, maana joka limeondoka. Kuna saa Mungu akiingia kwenye vichaka vya maisha yetu anaweka moto. Ngoja nikwambie, sio kila changamoto unaoipitia bro eti ni kwa sababu ya dhambi uliyofanya. No. Wakati mwingine it is the visitation of the Lord as the flame of fire, kuweza kutengeneza ile bush ya maisha yako itakate, kuondoa vikolokolo ili ubaki sawa, to become a strange sight. Hallelujah. Hata wewe unaweza kufuatilia baadhi ya vitu unavyo struggle navyo leo ni kwa ajili ya uzima wako.
Mungu ameona wewe mama ni kisabengo, yani ni kichwa ngumu, anakupatia bwana ambaye ni kisabengo square. Ukifanya ya, ka, amina, unaenda kwenye maombi, Baba nisaidie hili mwanaume. Mungu anasema safari inaendelea. Niliwaambia mahali fulani, ukiona wewe una masters binti na hujaolewa, mtukuze Mungu. Maana Mungu anajua wewe tayari sabuni utanunua, geto utapanga, maisha yataenda. Kuna mwenzako yuko darasa la 7 hana elimu, huyo chapu ndoa. Mambo yawe rahisi. Mungu anajua kubalance kemia. Haleluya. Vichaka. Mungu akaingia kwenye kichaka. Kichaka kile kikaanza kuwaka moto. Niwaambie watu wa Mungu ni wale ambao watapitia kwenye moto. Sijui ni moto gani unaopitia. Ukigundua ni moto unapita kwenye maisha yako, elewa bado kuna majoka humo ndani ambao Mungu anataka yaondoke, ili kwamba wewe uwe kivutio kwa watu kama Musa waliokata tamaa. Musa amekata tamaa, haoni uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, anaona amechoka, hafai. Lakini anapokutana na kichaka kinachowaka moto na hakiteketei. Ongea hivi, leo hii unaweza kuwa unaumwa, ukatembelewa na mtu mwingine ambaye ni mgonjwa, akakuona unavyoumwa, alafu ugonjwa ni mzito, lakini bado anatabasamu. Akikuona vile anasema no, kumbe mimi siumwi, ni mzima. Unakuwa the point of attraction kwa mtu aliyekata tamaa. Changamoto unaopitia, je, ni Mungu ameingia ndani anataka kukufanya kuwa shamba darasa kwa watu wengine? Na kama ndivyo, mbona unakasirika? Ukiingia kwenye changamoto usiwe haraka kutafuta mchawi, muulize Mungu, katika situation kama hii wewe unataka nijifunze nini? Je, mimi ni kichaka kinachowaka moto, unataka kunibadilisha? Yaani unajua kuna saa unaweza kuwa unaomba Mungu akutoe kwenye situation fulani, kumbe situation hiyo unayopitia ndio wokovu wako. Yaani kuna mtu mwingine Mungu anajua kabisa huyu siwezi kumruhusu amiliki hela nyingi. Kaza macho hapa. Maana akimiliki hela nyingi anakosa uzima wa milele. Unajua the point, yani point ya mwisho ya Yesu kwetu ni sisi tupate uzima wa milele. Mungu akigundua baraka alizokupa hazikupeleki mbinguni, anaziondoa. Sasa anagundua mtu akipata tu hela anaanza kuambia tu nitakuua mimi hapa afu utapotea wewe. Sasa Mungu anaona huyu atakosa mbingu. Matokeo anaanza tu kukupatia kidogo. 10,000, 20, 30, 40, 50, laki mbili, tatu, nne, tano, milioni laki tisa, saba, nane. Akiona ego inaongezeka na 2, 3 mikopo. Unapata pressure kidogo ili utulie. Lengo ufike kwenye uzima wa milele. Haleluya. Musa anaona kichaka kinawaka moto, lakini kile kichaka hakiteketei. Hapo ndipo napopapenda. Ni unaweza ukapitia jaribu, ni kweli, lakini Mungu anasema hakuna jaribu ambalo utalipitia lisilokuwa na mlango wa kutokea. Utaungua moto ndio, lakini hautateketea. Hence naambia watu, oh, unajua sasa hivi sina kazi. Mtu analialia hana kazi, analialia. Sikiliza, before, kabla hujapata kazi mbona ulikuwa unaishi? Ndio ujue kazi ilikuja ikayakuta maisha. Kwa maisha yalikuwepo kabla ya kazi. Usiabudu kazi bro, mwabudu Mungu aliyekupa maisha. Bwana asifiwe sana. Musa alipofika pale, mawazo yake, uchovu wake, hatia yake, woga wake ukabadilishwa, maana aliona kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Wako watu ambao wanapitia wakati mgumu kwenye maisha. Ulibatizwa ndani ya kanisa, ukakaa kidogo, ukazingua, ukafutwa, ukabatizwa tena, ukakaa kaza macho, ukafutwa tena. Du! Yaani unawaka lakini haufanyi nini? Hauteketei. Ukarudi tena, ukafutwa tena.
Wakikuuliza sasa hizi una CV umefutwa mara 6. Lakini sasa hivi wewe ni mzee wa kanisa, unaombea wengine. Bwana amekusafisha. Haleluya. Ukikutana na mzee aliyefutwa mara 6 na mzee ambaye hajafutwa, lugha zao zinatofautiana. Utakuta huyu anasema Mungu atakubariki. Huyu anasema uwe makini, kwa sababu huyu hana uzoefu wa moto. Haleluya. Kichaka. Yaani kuna saa Mungu anaamua kukufinyanga ili ukae. Kichaka kilikuwa kibaya, kichaka kilikuwa kina wadudu, kichaka kilikuwa kina majoka, lakini Mungu alipoingia ndani, kichaka kikabadilishwa. Kichaka cha maisha yako ni kibaya. Itazame ndoa yako ni mbaya, lakini ukiruhusu Mungu akaingia ndani, hicho kichaka cha ndoa yako kitakuwa point of attraction. Kuna watu watakuwa wakiwatazameni wanatamani kuoana. Why? God has entered into the bush of your life. Ruhusu Mungu aingie kichakani. Mwambie Mungu, ingia kwenye kichaka cha maisha yangu. Ninajua kuna majoka mengi yanahitaji moto. Musa alipoona, Biblia inasema akageuka. Oh, come on. Kuna watu wanasubiria waone moto kwenye maisha yako ili watubu. Musa alikuwa analalamika, Musa amekata tamaa, lakini alipoona kichaka kinawaka moto na hakiteketei, akageuka. Haleluya. Natamani maisha yangu watu wanaponitazama wageuke wamtazame Mungu. Natamani maisha yako ifike mahala watu wanapokutazama wakifuatilia maisha yako wageuke wamtazame Mungu. Wajue kwamba ndani ya maisha, ndani ya kichaka cha maisha yako kuna kitu kinaendelea kisichokuwa cha kawaida. Pale ambapo unasemwa kazini, unasemwa vibaya, lakini upo. Kanisani wamekusema wanavyokusema, lakini upo. Kwenye kwaya wamekusema, lakini upo. Sauti ya kwanza. Miaka nenda rudi, mpaka ifike mara waseme hiki ni kichaka kinawaka moto, lakini hakiteketei. Musa akageuka akatazama. Alipotazama akasema, nitageuka niyaone maono haya. Alipogeuka, ninaona kama Musa anavutiwa, anaanza kuja, anaanza kuja ili akifuate kichaka. Ndipo Mungu akasema, Musa, Musa, usiendelee kuja, usisogee mahali hapa, usije wewe Musa. Vua kwanza viatu vyako, maana nchi hii hapa ambayo unaikanyaga ni nchi takatifu. Kichakani ni pabaya. Mungu akiingia kichakani panakuwa patakatifu. Haleluya. Maisha yangu ni mabaya, lakini Mungu akiingia ndani mimi nakuwa mtakatifu. Haleluya. Hata koti linakuwa la mtakatifu. Haleluya. Ngoja nikwambie, ruhusu Mungu aingie ndani ya maisha yako, kuna kitu kitatokea. Musa anaambiwa vua viatu vyako. Maana yake ni hii, Musa una hatia moyoni, vua viatu vya hatia. Musa, vua viatu vya kukata tamaa, vua viatu vya hofu, vua viatu vya mashaka, vua viatu vya wasiwasi, vua viatu vya kukata tamaa. Bado muhimu, ninakuhitaji kwa kazi yangu. Haleluya. Musa anaambiwa vue viatu.
Jioni ya leo, kwa sababu ya tafakari ya kichaka cha maisha yako, inawezekana umekata tamaa mpendwa, kwa sababu unayajua maisha yako jinsi unavyoishi, jinsi dhambi ilivyokutafuna. Moyo wako hauna amani, umekata tamaa kiasi ambacho hata kwenye ibada kama hizi huwa unakuja tu kwa sababu angalau hapa unapata vibe, lakini moyo wako umekata tamaa kiasi ambacho huoni kama Mungu anaweza kukukubali tena. Jioni ya leo Mungu amenituma kukuambia hicho kiatu cha hatia unachotembea nacho, hicho kiatu cha hofu unachotembea nacho, hicho kiatu cha wasiwasi unachotembea nacho, hicho kiatu cha mashaka unachotembea nacho, Yesu anasema kivue, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Wewe ni mtakatifu. Haleluya. Tunaelekea katika Magomeni Big Day, lakini kuna mtu bado ana kiatu cha mashaka mno. Kama nikitoa hii nitabakiwa na nini? Kwanza ninadaiwa vikoba, nadaiwa benki, nina matatizo, magonjwa, itakuwaje? Yesu anasema hicho kiatu ulichokivaa cha mashaka sana dhidi ya nguvu ya Mungu ukivue. Mruhusu Yesu aingie kwenye kichaka cha maisha yako, kichaka kilichokuwa kibaya. Yesu akiingia ndani yake, kichaka kinabadilishwa, kinakuwa kivutio kwa watu waliokata tamaa. Biashara inaweza kuwa ni kichaka chako ambacho umekata tamaa, uelewi itafanyikaje hiyo biashara. Mruhusu Yesu leo aingie katika kichaka cha biashara yako, hiyo biashara ambayo ilikuwa imechoka sana. Mungu akiingia ndani yake itageuka kuwa kivutio kwa wafanyabiashara wengine ambao wamekata tamaa. Hayo mahusiano ambayo hata we mwenyewe hujui yanahusiana na nini, kaza macho. Kuna saa unaingia kwenye mahusiano mpaka we mwenyewe ukikaa unatafakari unasema hivi, haya mahusiano yanahusiana na nini? Hata we hujui. Ukiruhusu Mungu akaingia ndani ya kichaka cha mahusiano hayo, hayo mahusiano yanaweza akabadilishwa yakageuka kuwa kivutio cha watu wengine katika mahusiano yao. Jioni ya leo ni kichaka cha namna gani ambacho ni kibaya kinakutesa kwenye maisha yako? Je, ni magonjwa? Afya imezorota kabisa, umekata tamaa kiasi ambacho hata ukiambiwa utoe mchango, ushiriki baraka na watu wa Mungu katika kazi yake, huoni mwanya, huoni nuru kwa sababu ya majoka yanayoonekana katika kichaka cha maisha ya afya yako. Fungua moyo wako, mruhusu Yesu aingie ndani ya kichaka cha maisha yako. Anaweza kukibadilisha kichaka ukageuka kuwa mvuto wa watu wengine wanaumwa. Unahangaika na nini? Ni kichaka kipi? Au je, una kiatu gani ambacho bado umekishikilia? Hofu ya kesho imezalisha uchoyo na kutokuhudumu katika kazi ya Mungu. Je, ndio kiatu ambacho umevaa? Yesu anasema kivue, maana wewe ni mtakatifu na nchi hii unayoikanyaga ni takatifu. Ni wivu, Hasira. Kuna watu hapo wana hasira na wazazi wao. Kama baba angenisomesha nisingekuwa hivi. Hajakusomesha sasa, na ndo baba yako huyo, na hauna baba mwingine. Sasa utafanya nini? Kivue hicho kiatu. Kuna watu wanatembea na vinyongo. Alinichumbia, uwezi amini. Yaani akaja hadi nyumbani kwetu akala kuku. Kuku. Ndio alikula kuku na supu akanywa. Lakini ndio basi tena alishaoa mtu mwingine. Hicho kiatu kivue ili uweze kukaa katika nchi takatifu. Jioni ya leo ninawaalika kwenye maombi. Inawezekana unapitia wakati mgumu sana kama Musa. Umekata tamaa, maisha yako ni giza, ulikotoka na unakoenda hujui, pembeni huelewi. Bado Mungu anakupenda. Mungu hajanyamaza kwako. Usikate tamaa. Saa ya mabadiliko ni sasa. Anasema vua kiatu. Kama unapitia changamoto fulani na unajua huu ni moto ndani, usiwahi tu kulaumu. Tafakari vizuri. Inawezekana Mungu anarekebisha baadhi ya mambo ndani yako ili ufae kuwa kivutio kwa watu wengine. Jioni ya leo, wewe uko upande gani? Umechoka kama Musa? Unaungua kama kichaka? Au umevaa kiatu kizito ambacho kinakuzuia kusogea kwa Yesu? Wote nyie ninawaita, iwe umechoka sana, iwe unaungua, iwe umebeba kiatu ambacho Yesu anasema ukivue, wote ninawaita kwa Yesu katika maombi ya jioni ya leo. Tumwambie atusaidie. Tunapokwenda kuzindua Magomeni Big Day Jumamosi, wewe utakuwa wapi? Utasimama wapi kwa yale mambo ambayo Mungu amekubariki? Ni nini kinakuzuia basi kufanya kitu kwa Yesu, hata kama unaungua, hata kama umechoka, hata kama umebeba kiatu kizito, bado Mungu anakuhitaji ushiriki kikamilifu katika kazi aliyoweka katika mabega yako, kwa karama yako, kwa nguvu, kwa baraka alizokupa. Usiache kushiriki baraka hizi. Jioni ya leo unapitia kitu gani ambacho unadhani hiki kitu ni kigumu sana? Musa aliyekuwa amechoka alipokutana na Mungu, alipovua viatu, ndio Mungu anamwambia umechoka, una miaka 80 ni kweli, lakini saa imefika sasa uende Misri ukafanye ile kazi ambayo nilikuitia uifanye. Inawezekana umekata tamaa, hujui kama utafanya kitu chochote kwa Yesu, lakini saa ya kufanya sasa imefika. Musa anaenda Misri, anafanya kazi kubwa. Mtu aliyekuwa amekata tamaa, lakini alipokubali maelekezo ya Bwana akafanyika kuwa kiumbe kipya. Umekata tamaa kiasi gani? Ni moto kiasi gani unawaka kwenye kichaka cha maisha yako? Ruhusu Mungu aingie kati, abadilishe kichaka cha maisha yako na maisha yako yabadilishwe. Jioni ya leo tunapokwenda kwenye maombi, nitawasihi sana kwa huruma zake Mungu, tusimame sasa kwa miguu yetu tunapokuwa tukiimba wimbo namba 124, na wale ambao wameandaa karatasi zao za maombi wataanza kuzileta hapa mbele. Lakini naona pia kuna boksi, kuna sanduku la sadaka. Inawezekana kuna mtu amebeba sadaka yake jioni ya leo, huyo naye asirudi na sadaka yake. Kuna boksi la sadaka pia hapo. Tusimame sasa kwa miguu yetu tukiimba kwa tafakari, Ni kichaka kipi ambacho kinaungua katika maisha yako? Ni kiatu kipi ambacho Yesu anasema ukivue? Je, umechoka sana kama Musa? Mwambie Yesu jioni ya leo. Umechoka, je, umesumbuka? Yesu, sumbuko lako unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga? Je, machozi yanakulengalenga kwa yale unayoyapitia? Je, unalemewa na dhambi rohoni? Mwambie Yesu peke yake. Mwambie Yesu sumbuko lako unalopitia. Oho, hakuna rafiki kama yeye. Mwambie Yesu pekee. Wow. Unaogopa shida na majonzi. Unaogopa. Je, unasumbuka sana kwa mambo yanayokuja? Sasa unaweza ukasogea mbele sasa. Wale wanaosema Mungu nisaidie, kuna kiatu nakiona, nisaidie kukivua. Nimechoka, nimekata tamaa mahali fulani, ninaomba nipate nguvu, ninyenyue jioni ya leo. Kuna mtu anasema kuna moto unawaka moyoni katika maisha yangu, ninahisi kukata tamaa, naomba unishike mkono. Sogea mbele sasa tunapokwenda kuomba pamoja nao. Sumbuko lako ni ya ufalme wake Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako yura, hakuna rafiki kama yeye, Yesu pekee. Mpendwa, jioni ya leo umechoka sana. Je, unasumbuka? Mwambie Yesu. Saa imefika ya kumwambia Yesu. Je, unalilia mambo yaliyopita, mambo ambayo yameshatokea? Ulikuwa na mume sasa hayupo. Je, bado unalia kwa mambo yaliyopita? Ulikuwa na kazi imeondoka. Je, bado unalia? Unalilia mambo yaliyopita. Usilie tu. Jioni ya leo mwambie Yesu peke yake. Anajua sumbuko lako. Yeye ni rafiki wa kuaminiwa. Mwambie Yesu. Je, machozi yanakulengalenga? Umekata tamaa, hujui wa kukushika mkono. Hata wazazi wako wamekutenga tena. Kanisa je, na ndugu zako wa kiroho hawako pamoja tena na wewe? Je, umelemewa na dhambi rohoni? Umeshindwa kuiacha na umekata tamaa. Unahisi huwezi tena kujibiwa. Musa amefanya dhambi miaka 40 iliyopita. Miaka 80 hana kitu, analaani, anafikiri kwa sababu ya dhambi ile ndio maana hamiliki chochote. Je, wewe unalemewa na dhambi rohoni na unafikiri hiyo ndiyo sababu ya wewe kuteseka kwenye maisha haya?
Mwambie Yesu pekee. Je, unaogopa shida na majonzi? Moto unawaka katika maisha yako. Umeugua mpaka umechoka, uelewi cha kufanya. Hata watu wameshindwa kuja kukuona tena. Umeambiwa pole mpaka sasa hutaki tena kusikia. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu peke yake. Una hofu juu ya kifo. Kifo kinakutisha. Unatamani ufalme wa Mungu lakini unaona kama ni ngumu. Jioni ya leo usimwambie mtu yeyote. Mwambie Yesu peke yake. Unatamani kushiriki baraka za Mungu. Unatamani kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu. Unatamani kuwa Mkristo mwaminifu katika maisha haya, lakini huelewi. Mwambie Yesu. Tapomuita mzee Odera anapokuja hapa mbele kwa ajili ya maombi, naomba nikuambie rafiki yangu, mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu sumbuko lako. Unasumbuka na nini? Umekata tamaa kiasi gani? Musa alikata tamaa, Yesu hawezi kumtumia tena. Lakini kumbe ukurasa ulikuwa haujaisha. Ndiyo kwanza Mungu alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kumtumia mtumishi wake. Umekata tamaa, Mungu bado ana mpango mkubwa na maisha yako. Hata kama unaumwa kiasi gani, haufi mpaka Bwana ametimiza makusudi yake katika maisha yake. Hata kama biashara yako imeharibika kiasi gani, haitakufa mpaka Mungu ametimiza makusudi yake katika maisha yako. Mwambie Yesu haja ya moyo wako. Mwambie Yesu sumbuko la maisha yako. Sikia, umekata tamaa au moto ni mkali, majaribu yamezidi, linaisha hili na kuja jingine. Mwambie Yesu. Je, ni kiatu cha wivu, kiatu cha masengenyo, kiatu cha hofu, mashaka, wasiwasi, kiatu cha kukata tamaa? Oh, Yesu anasema kivue. Mwambie Yesu akusaidie kukivua. Jioni ya leo, fungua moyo wako, mwambie Yesu. Mzee Odera atakapoomba, mwambie Yesu. Akimaliza, mimi nitakutangazia baraka. Nitakutangazia baraka kwa jina la Yesu, kwamba yale mambo yaliyokuwa magumu yawe rahisi kwako. Kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto kisiteketee kwa jina la Yesu. Yale mashaka na hofu na wasiwasi ulizokuwa nazo zikatoweke, na Yesu mwenyewe akatawale katika maisha yako. Mungu akubariki. Mungu akutendee neema yake kwa jina la Yesu, amina.
Tuombe. Naomba kila mmoja apate dakika moja ya kuomba na kumwambia Yesu kile ambacho angependa amtendee. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja kwako katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana, tunakushukuru na kukushangilia kwa sababu wewe ndiye Mungu yule yule uliyetokea kwenye kichaka kilichokuwa kiungua, lakini ndiye Mungu yule yule ambaye jioni ya leo umehubiriwa mbele yetu. Wewe ni yule yule uliyekuwepo zama zile, na wewe ndio uliopo leo. Jioni ya leo umetuambia tuvue viatu vyetu. Tuna mambo mengi yanayotuzonga katika maisha haya. Tusaidie Jehova, ili tukavue yale yote yanayotusumbua, maana tumekuja mbele zako wewe ambaye ni kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei. Jioni ya leo mtumishi wako amekufafanua na kuleta kwetu katika namna ya pekee. Amekuinua kwa kadri ulivyomwezesha kukuinua. Tusaidie sasa tukasikie hiyo sauti ikiongea nasi, ili tukapate badiliko katika maisha yetu. Tumezongwa na mambo mengi katika maisha, dhiki za maisha haya, magonjwa na mambo mengi, kukata tamaa. Lakini jioni ya leo tunakuja tukiwa na matumaini kwamba tunakutana na Mungu mweza wa yote, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu asiyeshindwa. Ndiye Mungu tuliyemwijia jioni ya leo. Kila aliyekuja hapa hakuja kumsikiliza pastor, lakini amekuja kusikiliza wewe ukiongea kupitia yeye. Ile ile nguvu iliyokuwa na Musa ikimuongoza ndiyo nguvu iliyopo hata sasa. Tusaidie kila aliyekuja na mzigo wake leo, anapoondoka katika malango ya kanisa hili, awe ametoa mzigo huo katika mlima wa Kalvari. Tuache mizigo yote, maradhi yanayotusumbua. Aliyekuja hapa kukata tamaa arudi akiwa na matumaini. Aliyekuja hapa akiwa mgonjwa, Bwana, katika jina la Yesu ukatende uponyaji. Kila aliyeleta ombi lake, Yesu ukajibu sawasawa na mapenzi yako. Wewe unajua tunayostahili, unajua yapi yaliyo mema kwa ajili yetu. Utupatie sawasawa na wingi wa rehema zako. Unapotuokoa na mambo haya, lakini utuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Kuja kwetu kanisani na kufanya mambo yote ya kanisa hakutakuwa na maana kama hatutarithi uzima wa milele. Tusaidie kutengeneza maisha yetu, tukaishi sawasawa na mapenzi yako, ili utakapokuja mara ya pili, ambao si muda mrefu sana, tuwe tayari kuokolewa. Mbariki mchungaji, mbariki na yeye na nyumba yake, bariki utumishi wake, ukamuinue ili watu wengi kupitia kwako wakakuone wewe. Sasa neema yako Yesu Kristo ikawe na kila mmoja wetu, na upendo wa Mungu Baba ukaandamane nasi, maana tumeomba tukiamini kwamba utatutendea zaidi ya tulichoomba, katika jina la Yesu, amen.
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Kwa sababu ya mkutano huu na kwa neno lako hili ambalo watu wako wamelisikia, nami naliomba neema kutoka kwako kwamba nitamke baraka katika maisha yao, na baraka hizi zikae amini na kweli, ili wakajue ya kwamba wewe ulinituma. Asante kwa sababu watu hawa umewabariki katika kazi zao, katika biashara zao, wanakwenda kubarikiwa kwa jina la Yesu. Jicho likiwa limefumbwa na vichwa vimeinamishwa, naomba nione mikono ya wale ambao wanasema, Mungu, ninaomba unisaidie katika kazi yangu, katika biashara yangu, mambo sio mazuri, nimekata tamaa. Kama ulivyomtokea Musa, nitokee na mimi. Nyosha mkono wako sasa. Baba mbinguni, umeona mikono hiyo ya watu wako.
Kazi, biashara zao ni mbaya, wanaomba wewe uliyeingia kwenye kichaka kile ukaingie katika kazi zao, ukaingie katika biashara zao. Na kuna vijana na watu wazima ambao hawajapata kazi kabisa, wanatamani Mungu ufungue milango. Hebu mikono hiyo nao niione. Baba mbinguni, hawa nao wafanyie muujiza. Mara baada ya maombi haya watu wakapokee simu zinazowaita. Kuna wengine hapa wamefanya mpaka interview. Ninaomba kwa jina la Yesu watu hawa wakapokee sawa sawa na neema yako. Kuna mwingine yuko mbali katika mtandao wa kijamii, naye kwa moyo wa imani amenyosha mkono, huyo naye ukamsikie, maana wewe ni Mungu usiyefungwa na jiografia. Shusha mkono wako. Je, wako watu waliokata tamaa na magonjwa, wanaumwa au wanauguza na wanatamani Mungu aingilie kati, maana mambo ni magumu, hali ni mbaya. Hao nao wanyoshe mkono. Baba mbinguni, asante kwa sababu unaona watoto wako wanaumwa na wengine wanauguza wagonjwa mahali mahali. Hii inaleta hofu, inaleta wasiwasi, na wengine wamekata tamaa na wanafikiri kwamba huenda labda haupo au umeenda likizo. Ninakuomba mambo mawili. Ikiwa magonjwa wanaopitia ni kwa sababu wewe unaweka moto wa majaribu katika maisha yao, basi wafundishe kustahimili, wapatie uvumilivu, na neno lako liwe kweli kwamba wasiteketee. Lakini kama magonjwa wanaopitia ni nguvu na hila za yule mwovu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, usiku wa leo uwe ni usiku wa kupona na watoto wako wakapate amani tangu sasa. Wale waliofungwa na nguvu za giza, mapepo na majini yamepagaa fahamu zao, kwa jina la Yesu Kristo nguvu zile zikayeyuke na watu wako wakakushangilia milele zote. Wako watu wanaopitia changamoto katika mahusiano, wanaopitia changamoto katika ndoa zao, wanaopitia changamoto katika malezi, hawa nao ukawakumbuke. Asante e Mungu, kwa sababu leo tumeomba, tumeliombea kanisa lako na mahitaji yake. Tunapokuwa tukianza mpango huu wa Big Day, wewe mwenyewe ukajiinue na kanisa lako hili siku moja likaweke wakfu kwa ajili ya utumishi wako. Kisiwepo kikwazo chochote, watumishi wako wasipungukiwe na neno lolote. Bariki kanisa hili, bariki viongozi wake, bariki mchungaji wa mtaa, bariki wazee wa kanisa, bariki mabaraza yote na kila anayejishughulisha kufanya chochote kwa ajili ya nyumba yako akabarikiwe. Neema yako yatosha. Kwenye boksi lile mahali ambapo wazee wa kanisa wamesimama, naomba wazee wa kanisa wanyoshe mikono kuelekea maboksi haya. Ubariki maneno ya watoto wako walioandika. Wako wamelia machozi, wako wanakushukuru kwa matendo makuu uliyowatendea. Wengine hata wameamua kuja na sadaka kwa ajili ya matendo uliyowatendea. Watu hawa wasiondoke bure kama walivyokuja, waondoke na baraka zako. Asante Mungu maana umetusikia. Asante Mungu maana umetutendea. Asante maana tumepona. Asante maana tumepata kazi. Asante maana tumeokolewa. Watesi wetu umewaondoa, mapepo yameondoka, giza limetawanyika, nuru imetokea. Bariki watoto wako maana nimeomba na kuwatakia baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye imani aseme amen. Amen. Nimekombolewa na Yesu.